Zangu, tumekuja hapa kuangalia kitengo cha tiba ya watumiaji wa dawa za kulevya, na moja kati ya ujumbe uliobebwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 ni mapambano dhidi ya dawa za kulevya, chini ya kauli mbiu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Ndugu zangu, dawa za kulevya zipo, zinaendelea kutumiwa na vijana, na matumizi ya dawa za kulevya yana athari mbalimbali, yanasababisha magonjwa kama magonjwa ya zinaa, shinikizo la damu, magonjwa ya akili, lakini matumizi ya dawa za kulevya yanaweza kusababisha hata kifo. Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea kukumbushwa wananchi kuzuia na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola hususan polisi. Tumeona wenzetu na wametoa ushuhuda kwa wale ambao tulikuwa ndani na tuliokuwepo nje, tumesikia wenzetu ambao wanaendelea na tiba hii ya dawa za methadone wametoa ushuhuda kwamba wao walikuwa watumiaji lakini wakapata elimu na hatimaye wameanza kutumia dawa, na wengine kama 10 tayari wameshamaliza miaka 2 ya kutumia dawa na wamerudi katika jamii. Na kama kauli mbiu inavyosema, elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Waraibu hatutakiwi kuwatenga wala kuwanyanyapaa, tunatakiwa kuwapa elimu, na tunashukuru asasi na taasisi mbalimbali za watu binafsi na mashirika mbalimbali ambao wanaendelea kutoa elimu katika jamii kwa waraibu, ili wakipata elimu basi wanakuja kwenye vituo kimojawapo hiki hapa kwa ajili ya kupata huduma na kupata dawa. Kauli mbiu inasema elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Kwa hiyo tuchukue hatua ya kuwapa elimu waraibu ambao tuko nao katika jamii, kwa sababu wakipata elimu sahihi watakubali kupata tiba, na wakipata tiba wataacha matumizi ya dawa za kulevya na hatimaye watarudi katika jamii kuendelea kufanya kazi za kuleta maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna mikopo ya halmashauri na hawa wengi watumiaji ni vijana. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani tunaweza kuwakusanya wale ambao tayari aidha wamemaliza dozi au hali zao zinaendelea vizuri, basi tukawekea utaratibu, tukaanzisha vikundi kati yao, tukawapa mikopo wakawa wajasiriamali, kwa sababu shughuli za kufanya ziko nyingi, wanaweza wakawa wabunifu wakaanzisha ujasiriamali, wakipata mikopo ile ambayo haina riba, basi wakafanya shughuli ambazo za kuleta maendeleo. Sio sawa kuwapatia tiba afu wakarudi tena mtaani kuendelea kuzunguka tena mitaani, kuna uwezekano wakarudia tena matumizi ya dawa za kulevya na tukawa tunafanya kazi mara mbili. Kwa hiyo hilo liangaliwe wakati wanakuja kupatiwa tiba, waangaliwe wale ambao wana nafuu, basi tuangalie ni namna gani tunaweza kuwasaidia wasirudi tena mtaani wakaendelea kuzunguka mtaani bila kufanya shughuli zozote. Hapa tuna mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna mheshimiwa mbunge na naibu spika. Kwa hiyo mheshimiwa, wamekulilia sana kule ndani, wewe mwenyewe umesikia. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani tunaweza kuwasaidia, lakini pia kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, kilio cha wale waraibu najua kimesikika kwamba wengine wanatoka mbali, wanatoka Njombe, wanatoka Iringa, kwa sababu sehemu nyingi hakuna vituo vingi. Kwa hiyo kwa sababu wapo waraibu na wako tayari kupata tiba, ni matumaini kwamba hili sisi tutalibeba na tutakwenda kulifikisha sehemu husika, ili angalau kila wilaya tuwe na kituo cha kutolea huduma, ili basi watakapokuwa wanapewa elimu hawa waraibu wapate vituo ambavyo vitawapa huduma, kwa sababu sehemu kubwa unakuta maeneo mengi, mikoa mingi unapita unakuta huduma iko sehemu moja tu, wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo ni matumaini kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru hili tutalichukua, tutalipeleka sehemu husika ili likafanyiwe kazi, ili kila wilaya iwe na kituo cha kutolea huduma, ili wanapopata elimu basi huduma iwe karibu, ili wapate huduma, waache matumizi ya dawa za kulevya na hatimaye warudi katika jamii kuendelea kufanya kazi na kuleta maendeleo.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, kliniki hii ina lengo la kuboresha maisha ya waraibu wa dawa za kulevya, kupunguza vitendo vya uhalifu, kuwawezesha waraibu kushiriki katika kazi za kujenga uchumi na kuongeza kipato. Hadi sasa idadi ya wanufaika wa kliniki ni 394, kati yao wanawake ni 16 na wanaume ni 378. Lengo kuu ikiwa ni kutoa tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya ili kuimarisha na kuboresha afya zao pamoja na maisha yao kwa ujumla. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu umegharimu kiasi cha takribani milioni 155 Ambazo ni gharama za utoaji wa huduma ikiwemo ununuzi wa dawa na vifaa tiba ambavyo zilitolewa na serikali kuu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mwisho, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi thabiti na usimamizi bora wa miradi ya maendeleo. Vile vile tunatoa shukrani za dhati kwa wakimbiza mwenge wote. Karibuni sana hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Mwenge oye!
Oye!